Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazida. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Lakal hamdu ya rabbi hatta tarda wa lakal hamdu ila idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa 'azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Amma ba'd, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Leo insha Allahu Ta'ala katika kipindi chetu kinachofungamana na haki, leo insha Allahu Ta'ala tutazungumzia kuhusu haki za wafanyikazi ama watumishi majumbani. Ikhwata al-imani wal-Islam, tunaishi katika ulimwengu tofauti na ulimwengu wa zamani. Ulimwengu tunaoishi ndani yake ama ulimwengu wa zamani kulikuwa na watumwa, lakini sasa tuna makhadim na tuna wafanyikazi. Hawa wafanyikazi ni wale ambao kwamba wanafanya kwenye makampuni, wanafanya kwenye mashirika, wanafanya katika majumba yetu, na Uislamu haukuwawacha kando, Uislamu haukuwatenga, Uislamu haikuwadhulumu. Kama vile leo kuna haki za wafanyikazi, sijui wana ma-allowance kiasi fulani, wengine wanasema kila mwaka kuwe na increment katika salari zao, wengine wanasema wana leave zao kwa mwaka ni siku kadhaa, wengine wanasema wana benefits zao, wengine wanasema katika kazi kuna mambo ambayo kwamba ni red line hazifai kupitwa katika kazi, na mambo mengine mengi ambayo kwamba mingi yao yametoka katika Uislamu. Na haki kama hizi Mtume sallallahu alayhi wasallam amewapatia na amewaeka katika mawazo yao daraja ya juu katika kuwaeka. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndo alikuwa ni mfano mkubwa ya namna ya kuamiliana na mfanyikazi. Asema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, asema khadamtu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinin, mimi nilimtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam miaka 10. Fama qala li uff qat, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuniambia uff hata mara moja. 10 years bila ya kukorofishwa na bosi wake. Maana bila ya kukorofishwa ni kwamba naam, amefanya makosa ama kitu ameambiwa afanye hivi amekifanya kwa njia nyingine, lakini hakuambiwa hata mara moja uff Kwenda huko. Kama vile leo tunavyoona, ukifanya makosa kwenye kazi, yule bosi hukuita mpaka majina mwanamke, hukuita majina ya kukutukania mamako, akakutukania babako, akakutukania, akakutukana na wewe, mwanamume aina gani wewe, akakutajia jina la mwanamke mbelechoa maneno wewe kidemu tu wewe, wazi wazi. Ndio mabosi wa siku hizi. Hatusemi ni wote, hatusemi ni wote, lakini wako na ni testament. Ukiwauliza wale wenye kufanya kazi katika sehemu ambazo kwamba wale wakubwa zao wana tabia kama hizi, utapata habari. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahi hata mara moja kumwambia Anas ibn Malik, uf, kwenda huko, shenzi type wewe. Kama vile leo mabosi wanavyowaambia wafanyikazi wao, yule binadamu kama wewe ni babake mtu, mamake mtu. Saa nyingine unaona mtu mzima bwana anachapwa na mapande na mapande ya maneno na kijana mdogo, hata kama ni bosi wake bwana, hata kama wewe ni mfanyikazi wake, sio namna hiyo. Umdhalilishe mtu mzima, mtu anakuzaa, unampiga na mapande na mapande ya maneno. Ni ukosefu wa adabu, ni ukosefu wa heshima. Anas bin Malik akasema, wama qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, na wala hakusema juu ya kitu nilichokifanya kwa nini umefanya. Wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha, kwa nini umefanya hivyo. Yani Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa ni yule bosi mkali, hakuwa ni bosi ambaye kwamba mwenye kutoa maneno, hakuwa ni bosi ambaye kwamba ametukana na aliishi na mfanyikazi wake kwa uzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man latama mamlukan au darabahu fakaffaratuhu an yu'tiqahu, yule atakayemtandika na atakayemtesa yule anayemmiliki. Kama kuna wale wafanyikazi ambao kwamba ni watumwa, umemnunua, ukimtesa na kumpiga na nini, kafara yake ni an yatiqahu, ni umwache huru. Bimaana haifai kumtesa mfanyikazi, haifai kumpiga mfanyikazi, haifai kumtesa wala haifai kumpiga mfanyikazi. Ni wafanyikazi wangapi wanapigwa leo? Wafanyikazi wangapi wananyanyaswa leo? Leo kila mmoja ataambiwa, bwana, andika kwenye suggestion box, andika kwa kalamu, kwenye karatasi upeleke suggestion box, izunguke kwa wafanyikazi, alafu zianze kusomwa maudhi ya mabosi wanaowafanyia wafanyikazi wao. Utakuta mambo ya kiajabu ajabu. Siku hizi mabosi wanalala na wafanyikazi wao kuwatisha, usipolala na mimi nitakufuta kazi, usipofanya hivi nitakufanya hivi, usiponisikiliza katika hichi ninachokitaka. Yaani munatishiwa tishiwa. Mimi najua mtu ni mfanyikazi, yuko katika sehemu amefanya kazi zaidi ya miaka 15. Bosi akapita katika sehemu anaofanya kazi huyo mfanyikazi wake, akamwambia njoo ofisini. Akamwambia sawa, naja sasa hivi, kuna hii kazi namaliza, naja. Bosi akaenda kwenye ofisi yake. Alipoenda kwenye ofisi yake, Huyu mfanyikazi akachelewa kidogo. Alipofika bosi akamwambia, funga virago nenda zako nyumbani, hakuna tena kazi. Funga virago vyako nenda zako nyumbani, kazi hakuna tena, nenda katafute kazi kwengine. Ni jeuri kiasi gani? Ati kwa vile amechelewa kuja kukuona wewe kwa madakika, wewe ni Mungu? Hata kama kazi ni yako namna hivyo. Alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kam afu anil khadim, mfanyikazi wangu nimsamehe mara ngapi kabla ya kumwadhibu? Mfanyikazi wangu nimsamehe mara ngapi kabla sijechukua hatua kali zaidi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kula yaumin 70 maratan, kila siku mara 70. Kabla hujachukua hatua ya kumfanya chochote huyu mfanyikazi wako, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia msamehe kila siku mara 70. Akifanya kosa msamehe, akifanya kosa msamehe, kwa siku 70 times. Leo ma warning letter after warning letter after warning letter. Yani wewe uko kwenye kazi lakini uko juu juu, sasa nafutwa kazi, sasa nafutwa kazi, sasa wewe yani hujui yani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kula yaumin 70 maratan, msamehe mfanyikazi wako akifanya makosa, average makosa kwa siku yafike 70. Angalia upole na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuchunga, kwa sababu anajua kuna watu ambao kwamba ni mabosi jeuri, yani anatafuta sababu ufanye makosa kufute kazi. Yani bosi anatafuta sababu ufanye kosa kufute kazi. Sivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sivyo alivyokuwa maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwisho katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, a'tul ajira haqqahu qabla an yajifa uruqahu, mpatie mfanyikazi wako ujira wake, malipo yake, kabla jasho lake halijakauka. Yani kwa lugha nyingine, kama mfano wenye kufanya kazi kwa mwezi, bwana, kabla hujaanza kazi, agreement yetu ni hii, kila tarehe 30 ama kila tarehe 29 ndipo mshahara wenu utakuja. Ukisha saini pale na yeye akisha saini, lazima tarehe 29 mshahara uingie katika akaunti yako, lazima. Hivyo a'tul ajira haqqahu qabla an yajifa uruqahu. Umekubaliana na mtu, nitakulipa wakati fulani, mlipe. Leo katika mambo ambayo kwamba yanaudhi, utakuta kuna watu mwezi mbili hana mshahara. Watakale nini? Wataka asurvive vipi? Wataka aishi vipi mtu kama huyu? Miezi mbili hana mshahara, atafanya vipi? Kwa hivyo a'tul ajira haqqahu qabla an yajifa uruq, hakikisha yule mfanyikazi wako unampatia haki yake. Hakikisha yule uliomwandika kazi unampatia haki yake kwa wakati unaotakikanwa, sio kesho, sio kesho kutwa, kwa ule wakati ambao kwamba mumekubaliana. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان